Of a failed state.
Wakati Wakenya wengine wakijiandaa kusherehekea sikukuu za Krismasi, familia na marafiki wa Guyo Lubo mwenye umri wa miaka 37 kutoka eneo la Bulese kwenye kaunti ya Isiolo wanakumbwa na huzuni na simanzi kufuatia kutekwa nyara kwa ndugu yao. Jamaa huyo alitekwa nyara siku ya Ijumaa tarehe 19 Disemba mwaka 2025 katika eneo la kati la kibiashara mjini Isiolo chini ya mazingira ambayo bado hayajafahamika, tukio ambalo liliripotiwa katika kituo cha polisi cha Isiolo pamoja na idara ya upelelezi DCI. Hata hivyo, hadi siku 4 zilizopita hatma ya Aliko Guyo Lubo bado haijulikani, hali iliyosababisha majonzi makubwa kwa familia hiyo, marafiki na jamaa kwa ujumla.
Mr. Guyo is just a go-getter. He's a businessman. He comes from Bibiliko, his residence. Then when abduction took place, there was a CCTV footage where we went for a follow-up with my colleagues and friends and family. We got the footage. We even interrogated those who were at the place. They even gave us some information about the number plate of the car, though the car was in the Probox is white in color. Then we reported same to police.
Kwa majina naitwa Tume Jilo wako. Nataka serikali wanisaidie kutafuta yeye kwa sababu yeye ako na operation ya kichwa alifanyiwa juzi, na hiyo operation ilikuwa ya growth. Kuna dawa angefaa kutumia kila siku, na hiyo dawa aliacha nyumbani. Tangu hiyo siku alikuwa ameadaptiwa, hajai tumia hiyo dawa.
We therefore demand and call upon, number one, the National Police Service and the DCI to urgently and transparently investigate the abduction of Mr. Guyo Lubo. Number two, if Mr. Guyo Lubo is being held by any government or security agency, he must be produced and arraigned before a court of law by tomorrow, in accordance with the Constitution of Kenya.
Naam, katika taarifa ya tanzia mtazamaji ni kwamba aliyekuwa mbunge